Watu watakubali, wataelewa ninachokifanya kulingana na manufaa nitakayoyaleta kwenye jamii yangu.
Pause.
Tanzania tuna watu wengi ambao wana vigezo vya kufit kwenye majukwaa ya kimataifa ya internet, ya mitindo. Umeona? Ila ni hivyo kwamba mwingine anaogopa labda atasemwa vipi, mwingine anaogopa labda wazazi wake atamwambia vipi, sio na nini. Kwa hiyo mimi kama mimi nikasema kwamba kama nitaweza kusimama mimi, watu wengi wataweza kujielewa na kujua. Na pia kulingana na wanafunzi ambao nawafundisha, naamini kwamba sio wanaweza wasitoke wote, but mmoja anaweza kawa mfano ambao wengine wataweza kumotivatika zaidi. Focus mbele. Ni kipaji nilichokuwa nacho, ila nilikuwa sijui namna gani ya kuexpress, sawa? Kwa hiyo baada hapo nilichoona, niliendaga kwenye kujifunza kwenye agency mbalimbali ambazo zilikuwa, baadhi ya agency ambazo zilikuwepo humu Tanzania. Baada ya pale nikacombine na ile talent ambayo niko nayo mimi, ndo nikapata ujuzi mkubwa zaidi. Why hiyo nguo? Huwa naamini kwamba dereva wa maisha yako ni wewe mwenyewe, si unaelewa? When it comes, inapokuja kwamba umepata ajali, gari lako limepata ajali, sawa? Watu watasema dereva ni mzembe, dereva ni kalewa, dereva alikuwa sijui na nini, si unaelewa? Kwa hiyo mimi kama mimi nikaona kwamba hii nafasi mwisho wa siku nikifeli kwenye maisha, nikifeli kwenye jambo lolote, watu watakuja wataniuliza mimi mwenyewe kwamba nilikuwa wapi.
Muda Models. From street to star.